Na mtazamaji wa BMTV Tanzania, tupo katika halmashauri ya Buchosa ambapo kuna baraza la madiwani, lakini hoja kubwa ambayo imeibuka humu ni swala zima la mamba kuwa tishio kwa wananchi hasa wa maeneo ya visiwani. Tunaye diwani hapa kutoka kisiwa cha Kome, pengine atupe taarifa hii kwa undani zaidi tuweze kujua pengine hii changamoto ipoje kwenye eneo lake. Mheshimiwa, habari za wakati?
Nzuri tu, habari za kutwa nzima ya leo.
Ni njema, namshukuru Mungu. Tuanze kwa majina, ni diwani wa wapi?
Mimi ninaitwa Ivo Deogratias, ni diwani ninayetokea kata ya Nyakasasa Kome.
Kuna hili changamoto ya wanyama mamba imeibuka kwenye baraza la madiwani, pengine hali ikoje huko Buchosa?
Kwa kweli hali katika halmashauri yetu ya Buchosa hususan visiwa vya Maisome, Kome na mwambao wote wa Nyakaliro wa Ziwa Victoria, hali sio nzuri. Mamba wamekuwa ni tatizo kubwa sana kwa wananchi wetu. Mamba wamekuwa wakikamata watu, hasa ukizingatia kwamba wananchi wengi wanatarajia kupata mahitaji yao ya maji kutoka ziwani. Kwa hiyo wale wote ambao wako mwambao wa ziwa wote wanatarajia kuchota maji yale maeneo.
Pengine mpaka sasa hivi tunapozungumza hapa, ni kesi ngapi za wanyama hao ambazo zimeripotiwa kwenye eneo lako?
Ndo mimi naweza nikasema kwamba ni kesi nyingi, lakini sana sana ninazoendelea kuzikumbuka iko kesi ya binti juzi hapo mwezi wa kwanza kamatwa na mamba, alikuwa anakwenda mwaroni kwenda kufua kwa ajili ya kujiandaa kwenda kuanza masomo ya sekondari kule Mwanza. Akakamatwa na mamba kwenye kijiji cha Nyakasasa, eneo la kitongoji cha Mfunzi cha Nyabintu B. Alikamatwa na mamba na baadaye watu wakapiga mwano, basi watu wakajaribu kumzingira yule mamba na hatimaye wakawa wameokoa kupata ule mwili, lakini alikuwa amekwisha kufa. Na tarehe iliyofuatia tarehe 13 tulifanya maziko ya huyo binti. Kwa hiyo tukawa tumepoteza nguvu kazi ya taifa hili kwa sababu ya tatizo hilo la mamba. Lakini sitoshe, kuna mtoto mwingine na yeye alikuwa mwaroni anafua, na yeye akawa amekamatwa na mamba. Yeye aliliwa, tulifanikiwa kukamata tu mabaki ya mwili wake, sehemu ya kichwa pamoja na mikono, tukapeleka kwenda kuzika. Lakini pia kuna mwingine na yeye alikamatwa na mamba ni siku za karibuni hapa, na yeye akawa amekufa. Wengine wamekuwa wakikamatwa wanaokoka. Mwaka jana tumempoteza mama mkubwa alikuwa ameolewa, alikamatwa na yeye na mamba, na yeye bahati nzuri watu wakajitahidi wakamzingira yule mamba akawa amemwachia, lakini tayari alikuwa amekwisha kufa. Na hayo matukio si kwenye eneo langu. Tukichukua eneo lote la Kome ni watu karibu takribani kwa mwaka unaweza ukakuta ni watu 15 mpaka 20 wanaokufa kwa sababu ya swala la mamba. Ukija maeneo ya Nyakaliro hapa unakuta na penyewe kuna tatizo la mamba. Niliongea na diwani wa kata ya Nyakaliro akaniambia kwamba yeye watu watatu wamepoteza maisha kutoka hilo eneo. Hujaenda maeneo ya Kazunzu na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo mamba limekuwa ni tatizo kubwa sana.
Kuna hili limeibuka, mkurugenzi amedai kwamba kama kuna wananchi ambao wana uwezo wa kuwawinda hawa wanyama wajitokeze na wajiandikishe. Pengine nyie kama madiwani mmejipanga vipi kwenda kuwahamasisha wananchi ambao wana uwezo huo ili wafanye hiyo kazi?
Yaani mimi nataka nikwambie mwandishi wa habari kwamba wananchi tunao kule walio na silaha za moto. Kuna mimi kwa mfano kwenye eneo langu kata yangu yuko mwananchi anayemiliki silaha ya moto, silaha ile ipo kisheria, na bahati nzuri yeye amekuwa ni mkulima mzuri anayelima mazao yake pale pembeni ya mwaro. Mara nyingi amekuwa akimuona yule mamba na vinjari aliyekuwa anakamata kamata wale watu, lakini kwa sababu serikali huwezi ukampiga yule mamba bila kupata kibali cha serikali, imekuwa ni ngumu. Kipindi cha mwezi wa kwanza baada ya huyo mtoto kuwa amekamatwa yule mwanafunzi, walikuja watu wa maliasili, tuliwaambia na tuliwashirikisha, wakasema kwamba ni vizuri zaidi basi akipatikana huyo mtu afanye nini, ampige risasi na baadaye ampe taarifa. Lakini tukaambia kwamba hatufanyii kazi maneno tu, ni bora zaidi wakapata kibali cha moja kwa moja, lakini hawajatoa kibali mpaka leo hii. Lakini zaidi ya pale nimewasiliana na watu wengine ambao wanaweza wakafanya hiyo kazi kwa njia za kienyeji, wanatega, wanajua wanavyofanya wao, wanaweza wakamnasa yule mamba. Lakini hatuwezi kufanya hilo jambo bila kupata kibali kutoka serikalini. Tunahitaji kupata kibali kutoka serikalini na wananchi wako tayari kutoa ushirikiano. Kwa hiyo mimi niungane na mkurugenzi kwamba endapo atakuwa ametoa kibali, hiyo shughuli itafanyika vizuri.
Toa neno moja kwa wananchi wa eneo la Kome.
Anyway, mimi ninataka niseme tu kwamba wananchi wa Kome wawe wachukue tahadhari sana, hasa wanapokwenda maeneo ya mwaloni. Yaani kwa kadri ya elimu tuliyoipata kutoka kwa watu wa maliasili, Walisema kwamba mamba ana tabia mbili. Ana tabia ya kwenda kuwinda asubuhi na jioni. Mara nyingi mida ya saa za mchana mamba huwa sio rahisi kukamata. Lakini basi wajitahidi angalau hata kama hakuna visima vile virefu vya maji, wajitahidi wanakwenda tu wanachota maji mara moja, wanakuja wanafanyia shughuli zao nchi kavu kuliko kuwemo mle majini. Kwa hiyo wachukue tahadhari. Lakini bahati nzuri naishukuru serikali ya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, ameendelea kutupatia miradi ya maji. Sasa hivi yuko mradi mkubwa sana wa maji ya bomba unaojengwa kutokea Bugoro utakuja mpaka kwenye baadhi ya maeneo fulani fulani. Lakini mimi kwenye kata yangu uko mradi mkubwa wa maji ambao utaanza mwezi Julai, unaoanzia kata ya Buhama unakuja mpaka kijiji cha Nyakasasa. Kwa hiyo yale maeneo yote ambayo yana tatizo la mamba kukamata watu, na hakika kwamba maji ya bomba yatafika na huo mradi utakuwa ni suluhisho la watu wa Nyakasasa kukamatwa na mamba.
Asante sana mheshimiwa.
Nakushukuru sana.
Mtazamaji wa BMTV Tanzania, bado tupo Buchosa hapa, tunataka tufahamu angalau hii changamoto ya wanyama mamba imekuwa ni tishio sana hasa kisiwani Kome. Pengine tujue hii hali kiukubwa wake ipoje. Tupo nao madiwani hapa, tunataka tuzungumze nao angalau waweze kuzungumza machache kuhusiana na hiyo hali ya changamoto ya mamba. Nipo na mheshimiwa. Mheshimiwa, habari za wakati?
Nzuri tu, nzuri.
Habari za majukumu? Wananchi wa kisiwani Kome wanasemaje?
Ni hatari, samaki hamna,
Samaki wapo? Haya, mheshimiwa, kuna changamoto ya mamba. Vipi hali ikoje huko?
hali mbaya sana, na sio mamba tu, hata viboko. Wale wanyama wamekuwa ni waharibifu sana, kama diwani mwenzangu alivyosema wakati ya Nyakasasa, wale mamba na viboko ni hatari sana pale kisiwani, yani haipiti wiki mtu amekwenda. Ni tatizo kubwa sana kwenye kisiwa chetu cha Kome.
Kwa nataka kuniambia kwamba kila wiki mnapokea taarifa za majonzi, za masikitiko kwamba kuna mamba amekamata mtu?
Naam, ndio.
Mtazamaji wa BMTV Tanzania, umesikia. Bila shaka hii ni changamoto kubwa sana hapa Buchosa. Sasa kwa upande wako, wewe ni mzaliwa wa huko, unafahamu jiografia ya eneo hilo. Pengine nini kifanyike ili kuweza kuwasaidia wananchi kuondokana na hizi changamoto?
Yaani kingefanyika labda serikali ingejenga ngome huko kwamba hapa sasa, kwa kuwa mamba wale nao wanahitajika kitaifa, kwamba ni wanyama wanaohitajika nao waishi, wanatuingizia fedha za kipato, lakini kungefanyika hata ile ngome kwamba hii ngome wananchi, unajua sisi tuliokulia visiwani ni lazima mtu aende ziwani. Hawezi kuacha kwenda, lakini kukiwa na ngome ile ya kukinga waya huko hivi kukazungushiwa, watu wanaweza kuwafadhali kuliko kuacha. Hata kuwawinda sawa, watawinda, lakini ni wanawinda, wanakuja mabwana nyama wanatafuta, lakini wanatoka wanakosa, wanatoka wanakamata, kwa sababu mamba sasa kwenye ziwa letu la Victoria ni wengi sana.
Pengine kuna hili ambalo limeshauriwa na mkurugenzi wa halmashauri ya Buchosa kwamba nyie wenyewe madiwani pamoja na wananchi mjaribu kutafuta watu ambao wana uwezo wa kuwawinda. Hili litawezekana pengine kuwadhibiti?
Si sana, sio sana. Yani mimi nilikuwa naona ile ngome ingekuwa mwarobaini wa kesi, kwamba pale ziwani wanaweka ile ngome, nguzo zile wanachimba kama nani, yani mamba hawezi kupita pale, wananchi wanaenda wanafanya mahitaji yao pale, kama ni kuoga nini wanatumia.
Kwa hiyo iwepo sehemu ya wananchi, lakini pia iwepo sehemu ambako mwananchi huwezi kufika.
Inawezekana na ndivyo ilivyo, kwa sababu wale nao ni wanyama tunawahitaji, hatuwezi kuwaua wote wakaisha, na hawezi kuisha, ni wengi sana.
Labda pengine kuna baadhi ya maeneo kwamba ukienda eneo fulani hawa wanyama wanapatikana kwa wingi, ukienda eneo fulani hawapatikani.
Hamna, haiwezekani. Yule mnyama wapo sana winda, anatafuta mawindo.
Kila sehemu hapo.
Yani kila sehemu hapo, yani ile Kome nzima yote ni hatari. Kianzia pale kwangu Bugoro, ukiingia pale Nyakasasa kwa jamaa yangu aliyotoka hapa, yani kesi hiyo kubwa sana.
Unawaambia neno gani wananchi wa Bugoro, wananchi wa Kome?
Kome tumeshawaambia kwamba jamani, mjihadhari na mamba, msiwe mna nani ziwani, lakini mahitaji bado yapo hapo hapo. Wengine wako kando kando, kama unavyojua mwandishi wa habari, watu wanaishi kando kando ya ziwa. Sasa machote wapi maji?
Tuanze majina hatujayapata. Unaitwa mheshimiwa nani? Diwani wa Bugoro.
Wa Musa Abdara Ngazira.
Mheshimiwa Ngazila.
Ngazira.
Haya, asante, tunashukuru sana.
Asante sana.
Haya. Sasa nataka